Alikuwa na 66 point something. 66 point sijui kitu kaa sijui 75 ama ngapi.
Ngoja. Majembe alikuwa 66.
Ah, Majembe alikuwa na 70.00.
Oh, Majembe alikuwa ni mzito.
Eh, 66.
Alafu Mbavu si ameunga hadi uso.
Eh, jamaa, hiyo si kuunga, hiyo ni uzee bro.
So hizo matime ndo aliperform kwa nini? Kwa after game. After game after Diamond akacheki msawi ame nini? Ameperform. Akamwambia bwana,
Hiyo haiendani na nini na venye mkataba, nakumbuka hiyo story.
na mkataba. Mkataba unasema ukiperform mahali lazima pesa itoke. Na sasa pesa haijatoka inabidi tumekudai.
Eh, ah, hiyo Mm.
Nini maana bondia bro? Nini maana bondia?
Mtu mwenye ako na mwili mzito. Achana na bondia, wewe unajua pia bondia inaweza kuwa boxer ama mtu mwenye amejenga.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, bondia ni boxer.
Hakuna, hakuna.
Eh, haki ya Mungu tena.
No need.
I think we share have argument before.
Mm.
Bondia ni boxer. Hebu acha niangalie hapa. Nini maana halisi?
Ya bondia.
What it is?
It is what it is.
Ehe, inaje bro?
Poa poa tu kabisa.
Eh, wiki but then tumekaa wiki hatuja record, si ndio?
Eh, tumemaliza one week saizi.
Eh. Umekuwaje?
Mimi nimekuwa fiti.
Uko fiti?
Eh, another energy for another day.
Mm. So mafans wakaribie kwa episode yetu ya ngapi? Ya nane ama ya tisa?
Ya nane.
Ya tisa.
Ya tisa. Ya nane.
Ah, bro, ni ya tisa bana. Ya tisa wala.
Ya tisa.
Eh, ya tisa kwanza last time tulikuwa tumerekodi episode ya nini? Episode ya tisa.
Ya tisa.
Yeah, so yo, what's up, what's up, what's up subscribers, karibu katika channel yetu.
Mm.
Tukiwa hapa tumeandalia episode ya tisa.
Eh, imekuja na ubaya.
Eh, kuja kwa moto sana.
Mm. Kwa vishindo.
Nikiwa hapa kama Majembe na mwenzangu Mbavu Destroyer.
Eh, kama Majembe. Mchocha kibao. Alafu matendo kidogo. Too bad.
Hiyo mechi ulichekiaje?
Nilichekiwa mechi ilikuwa fiti.
Eh,
Eh, mtu ambavu kama mimi kama mbavu ni msee mwenye nilikuwa nachocha kibao.
aha, aha.
Does make sense.
Mm.
So huyu boys ni mtu alikuwa na jokes mingi, si ni mtu alikuwa anafanya training, alikuwa na train huyu boys.
Alikuwa na train.
Ah, alikuwa na train. Yeye alikuwa anaingia tu gym.
Yeye ni content creator.
Alafu ni msee mwenye alikuwa anaingia tu gym. Yeye anaingia gym lakini hawezi kuingia nini session ya kufight.
Mm.
Eh, hiyo ndo blunder alikuwa amefanya kubwa.
Mm.
Eh.
Ule jamaa anaweza sema ule msee anaweza kuwa marketer. He can be a good marketer.
Eh, I can be a, he can be a good marketer. Sio.
Tunacheki hiyo fight yao yote since ianze ilikuwa ni February. Hizo story za kurusha rusha mdomo nini na nini zilianza February ndo Oga Obinna akaorganize nini, na since then huyu jamaa ndo amekuwa akionekana tu akimarket hiyo fight.
Eh, mm, mm. Eh, nini akijaribu kumarket, ni msee mpoa by the way, he is a good marketer venye umesema, si ati ni mtu mbaya.
Eh, He's a good marketer but not a good fighter, not a boxer.
Eh. But he can be a good boxer.
Ah, sioni.
Akijaribu anaweza kuwa good boxer.
Ule kwanza anasikia anasema ati sijawahi lose.
Eh. Ah, si hakuna msee ajai lose in this world.
Sijai lose. Eh. Lakini unajua shida anasema hajai lose na hajai fight.
Si kuna vita alipigana na nani, na anaitwa nani?
Gani?
Alfaya, anaitwa Alfaya ama anaitwa nani?
Hapana. Mwenye alipigana na Alfayo ni Majembe.
Ni Majembe?
Eh. Huyu mwenye hajai lose kitu.
Oh.
Sasa unaona jamaa amefight na nani akashinda na kama na kurusha mdomo pale ati mimi sijai lose, nataka nichapa naenda kugonga.
Mm. Mm. Eh.
Eh, nataka mbavu ngapi? Hutat.
Eh, lakini ni poa amejaribu, he is a good influencer, ni mtu mfiti, si ati ni mtu mbaya, ni mtu mwenye anajituma kwa kitu yeye anafanya.
Aha. Eh. Ah.
So hata akiwa mtu mwenye anaweza advertise kitu ni mtu mpoa.
Mm.
Eh, ni mtu anaweza fanya business poa, ni mtu anaweza fanya business irun fiti.
Mm. Mm.
Juu ya ile tu chocha zake. Unajua ni msee anachocha sana.
Business run fit aje?
Yaani azini, yani kama unaweza kutaba tuseme anaweza motu sahi, labda tupatie apate nini kama ya kuadvertise kitu. Unajua anaweza advertise marketing fiti sana.
Marketer. Lakini si kurun business.
Eh, aize achana tukate vitu tofauti, eh.
Unajua hizo ni vitu mbili tofauti.
Yeah, exactly.
Huyu mtu anaweza kuwa marketer
Eh, ni marketer mtu msafi sana.
lakini hawezi run business.
Aize run business.
Eh, unaona? Sasa kumekuwa na hiyo fight ilikuwa ni on Saturday, si ndio?
Mm.
Yeah, fight ilikuwa on Saturday.
Kwanza kumekuwa on zote on Wednesday ama on Tuesday walikuwa wamepatana pale fulani wakafanya ile, unajua before a match lazima kuwe na kupima kilo.
Kuna ile kupima kilo hiyo.
Eh. Ukiangalia kawa jamaa wawili kilo zao zinatoshana kweli ama
No, hazitoshani juu yule boys alikuwa na 70 point, I think 70.000, sio?
boy mgani?
Majembe. Alafu Mbavu alikuwa na 66 point something. 66 point sijui kitu kaa sijui 75 ama ngapi.
Ngoja. Majembe alikuwa 66.
Ah, Majembe alikuwa na 70.00.
Oh, Majembe alikuwa ni mzito. Alafu Mbavu si ameunga hadi uso.
66. Jamaa, hiyo si kuunga, hiyo ni uzee bro.
Eh?
Hizo ni shida, hata si uzee.
Hauja basi mzee.
Si uzee, ni shida tu, shida ndo zimefanya.
Ni shida, shida ndio imemnini.
Unajua unaweza kuta msee kama alikuwa analala street.
Eh. Lakini sasa kwa na familia.
So, unajua jiji msee anaweza kuwa na familia lakini bado analala kwa street.
Eh.
Jiji si rahisi venye unafikiria.
Lakini anatambua sana madhake.
Ni msee mfiti by the way. Kama msee anakumbuka madhe, hiyo ni kitu poa.
Na pia unajua budake yuko. Lakini kwa hizo ni zote alikuwa anaongelea tu madhe madhe madhe.
Nijenge mkoro, si ndio?
Nikaa ni msee hayuko close kwa na budake sana hivyo. So unasikia kila time anaongelea story ya budake nini na nini. Ah, I mean ya mamake. Unacheki? So ni msee ako too close. Hata hiyo fight akifight alikuwa anasema akiwin hiyo pesa nikaa itaendea kwa mamake. Na alikuwa anasema hata akilose atajimada. Unaona jinsi ya kujimada.
Akijimada Sara ni kwake na familia, si hatutaki kujua yeye na watoto wake.
Lakini is it worth kujimada sababu umelose?
No need.
Ama ilikuwa ni kuongea tu just for the sake.
Ah, no need. I think labda alikuwa amewasha vitu zake ndo zikamwambia yeye afanye nini ajimade.
Alikuwa mandomo.
So ujue huyu msee ukimwangalia ni msee lazima alikuwa anapiga mikebe sana, si eti mchoche.
Yeah.
Juu msee
Ule msee pia anachapa zoezi. Chifu amekauka ameunga mpaka sura bana.
hakuna, hiyo ni shida bro. Hizo ni shida bro.
Umekoma tu ni kwa shida.
Hizo ni shida, hakuna msee. Hata kama si hata James Ranger ametrain.
Eh,
Ametrain sana hata kuliko huyo boys.
eh. Unajua kupiga gym, kuna ile kupiga gym ya kushred na kuadd mass.
Ni sawa sikatai, lakini ndo nasema kama hiyo yako venye unasema si ni shrine, si ndio?
Ah. Ya nani au nani?
Huyu kijana huyu mwenye sura yake inakaa kama nini?
Hata jina lake limepotea tena. Ni Mbavu Destroyer. Yake ni kushred.
Ni shade, si ndio?
Eh. Ya huyu jamaa aitwa nani?
James Ranger pia ni same.
James Ranger. Ah, yake ni kubulk.
Nikubali, si ndio?
Eh.
Lakini sasa ndo nasema yanadili ni shida, sasa kuna kitu kingine. Huyu msee hakuna kitu ana train eti akaona.
Yes, unaona watu wasee wa nini, wasee wa nini, wasee wa slums ndio nakuanga fascinated sana na story ya boxing.
Mostly najua.
Huwezi pata mtu wa kutoka kwa nini za kitajiri tajiri hivyo jamaa.
Sasa huyu ni msee haizi waste time yake unajua. Tayari asha make it. Hao maboys wa mtaa ndo wana survive kwa teto.
But unajua the problem ni in Africa hatu, okay, si country zote but some countries in Africa hatuchukulii sports serious.
Si atuchukulie, unaona kama mi nasema siku zote Tanzania wanachukulia vitu serious, unaona? Si kama sisi.
Yeah, true.
Tanzania wanachukulia serious.
Tanzania hata tunacheki kukiwa na mechi ya kati ya Simba na Yanga, mafans yani
Yanga na Simba, unakuta ni wasanii wanakuja pia wana perform. Unakuta hata msanii anaweza kuja perform free.
So nakumbuka time, there's a time, was it 2018 ama 2019 ama 2020, sikumbuki ni mwaka gani.
20 something huko.
There's a time Harmonize alitokea kunini after hizo games, sijui ni fan wa Simba ama wa Yanga. Game ilichezwa fiti wakaperform poa, so ile kufurahia akashika mic akaanza kuperform hapo hivi. Najua hiyo during hiyo time alikuwa under nini WCB. Diamond kucheki hivyo kasema
So in 2018 hiyo, si 2018 19 basi.
eh, okay,
Juu I think alitoka 2019 mwanzo mwanzo huko.
uko sure? Sasa na okay, siko sure na hiyo.
2019 ndo alitoka. I think alitoka 2018 dini ikianza mwezi kama 10 10 hivi ndo ilikuwa imeanza hiyo ma story story. Ndo akatoka I think mwezi wa January I think ndo alitoka hiyo Wasafi sasa. Ama January ama February ama mwezi wa sita hapo ndo alikuwa ametoka.
Uko sure kweli bro?
Niko sure 2019 ndo Harmonize alitoka nini Wasafi.
Acha niangalie hapo. 2019. Yeah, 2019.
Tarehe mwezi
Na mid around mid late 2019.
wa tano ama mwezi wa, si ndio?
Mid late. So katikati mwezi wa sita kwenda mbele hapo hiyo.
Ndo nakwambia hapo hivyo, ndo nakwambia achia hapo.
Eh.
So hizo matime ndo aliperform kwa nini, kwa after game. After game, after Diamond akacheki msanii ame nini, ameperform. Akamwambia, bana,
Hiyo haiendani na nini, na venye Mkataba, nakumbuka hiyo story.
na mkataba. Mkataba unasema ukiperform mahali lazima pesa itoke. Na sasa pesa haijatoka, inabidi tumekudai.
Ah, hiyo si poa yani. Sasa kama uko unashabikia timu yako bro, shida iko wapi yani?
Sasa unaona bwana. Jamaa akaanza kudai hiyo. Hapo ndio mgogoro kati yake na Diamond ukaanza. Akaanza kuambiana, oh, sijui nini. Tushindane. Nakumbuka Diamond akimwambia shika, shake my hand, sijui ni nini, nisalimie tuweze kushindana, kitu kama hiyo. Sikumbuki maneno ambayo alisema. Lakini ilikuwa vitu kama hizo. Jamaa ndivyo kama kutoa akaanzisha nini yake.
Lebo yake. Nakumbuka nyimbo ya kwanza alitoa ilikuwa ni Uno. Uno na ilikuwa imeshika fiti sana.
Ndo alitoa na nini?
Alipotoka tu Wasafi ndo akatoa Uno. Uno ndo ilikuwa ngoma ya kwanza.
Uno.
Na ili hit mbaya sana.
Ili hit. Lakini haikukaa sana. Mimi niliona ilififia haraka.
Haikukaa sana lakini ili hit. Ili hit sana lakini.
Ili hit lakini ikafifia haraka sana, unaona. So nilikuwa nakwambia story gani before tuingie kwa nini?
Na hiyo akina Mandonga, nani? Tunaongelea Mandonga tena.
But then talking of Mandonga, unajua Mandonga aliambiwa haja fight, unajua alisema nini? I think tushapiga hiyo story. Alisema hata afaa apatiwe half a million.
Half a million, who is he? Yaani nani?
Haja fight. Ah, ya, Obina
Hakuna half a million. Nani anajua half a million? Unajua half a million kwa huko ni kaa bilioni ngapi huko? Milioni kaa ngapi?
Ah, ni half a million. Alisema apatiwe $5,000 US, kitu kama hiyo. Yeah, hiyo ni kama half a million tu because inazidi.
Hiyo ni pesa ya Kenya.
Inazidi. Ni karibu 600 or something.
Sasa kwa huko ni pesa mingi.
Ni pesa mingi. Yeah, huko huko amekuwa millionaire.
Almost kaa milioni kaa 5 hivi. Kaa milioni 5 huko.
Yeah, probably. Yeah, nishapoteza train of thought. Tumeingia story ya nini?
Ah, tunaongelea Majembe, akina Majembe.
Yeah, ni kina Majembe, but kuna point nilikuwa nataka kuiongelea. Anyway, ni sawa. So kumekuwa na hiyo fight na wasanii kadhaa nimecheki walihudhuria pale.
Akina OG, niliona OG ako hapo.
OG. Kitu tunashangaa OG bana, OG ako na bouncer.
Na yeye mwenyewe ni bouncer.
Lakini bouncer yake amekonda mzee.
Unajua hakuna kitu mbaya kama msee. Yaani wewe mwenyewe ni bouncer afu unatembea na bouncer.
Bouncer security yake amekonda bro.
No need bro. No need kutembea na bouncer. Unajua hata Octopizzo anasema, unaona Octopizzo anasema guys tembea na bouncer.
Ah,
Hajai tembea na bouncer. Sasa OG unatembea na bouncer na mwenyewe ni bouncer, unatembea na bouncer wa nini tena?
Lakini najua unajua nakujua upendi OG.
Sio eti simpendi, yani anasema facts. Unajua sasa ni nini? Huwezi tembea, wewe ni bondia, tena unatembea na bondia.
Eh, eh.
I make sense kabisa yani.
Nini maana bondia bro? Nini maana bondia?
Mtu mwenye ako na mwili mzito. Achana na bondia, wewe unajua pia bondia inaweza kuwa boxer ama mtu mwenye amejenga.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, bondia ni boxer.
Hakuna, hakuna, no need.
Eh, haki ya Mungu tena. I think we share have argument before. Bondia ni boxer. Hebu acha niangalie hapa. Nini maana halisi?
Ya bondia.
Eh,
Na hii ndio nasema OG ni msee ameunga, so no need kutembea na bouncer. Hakuna haja.
bondia.
So uko na train nini kama unataka bouncer? Eh?
Sasa unacheki? Nini maana halisi ya neno bondia?
Bondia. Eh.
Neno bondia lina maana kuu mbili kulingana na matumizi yake. Maana ya kawaida ni mchezo, ile boxing. Unaona? Bondia ni mtu anayepigana mchezo wa ngumi, boxing. So, unaona, I was always, yani nilikuwa right bwana. Unacheki? Kwa mfano Mike Tyson ni bondia maarufu duniani. Haya, maana ya mtaani, slang. Kwa lugha ya mtaani hasa Kenya na Tanzania, bondia ni pia humaanisha mtu mkali wa kupigana au mtu mwenye nguvu, jasiri.
Si ndio huyo? Eh.
But waweza kuwa ni zinga na si una nguvu.
Eh, zinga si ndio nakwambia ndio huyo. Bado unaona siasa katai, ndio maana yake nasema wanasema bondia si ni vitu mbili.
Ah, waweza kuwa ni zinga una nguvu bwana, mtu mnono.
Kama ni Kenya wanasema bondia na Tanzania bondia ni msee mwenye ameunga, mtu wako strong kabisa ni bondia.
Ehe, eh. Ingekuwa ni mchana hapo labda ungepata half mark.
Eh, but a half mark. Wewe bana, acha kuwa snitch bana. Sijasema hapo tayari.
Yaani kuna nini fulani walikuwa ni TikTok.
Eh?
Nani, majina nitoka. Buff Destroyer na mwingine huyu nasahau, na Majembe walikuwa live on TikTok.
Majembe.
Kurushana maneno pale nini na nini. Sasa kumbuka that day wakienda kunini, wakienda kupima kg. Usijua boxer kupima kg lazima uvue nguo zote, unabaki na ya chini. Sasa nani alibaki na boxer?
Nani?
Majembe.
Majembe.
Alibaki na boxer. Mwenzake naye alibaki na short ya kuingia beach fulani. Nini za beach boys, mashort za beach boys. Sasa ukiwa pale live pale TikTok, jamaa za kuingilia mwenzake.
Namwambia aje?
Mwanaume mgani unafanyia BBL?
Sasa nani ndo anaingilia mwenzake nani?
Majembe anaambiwa na Mbavu.
Anaambiwa na nani? Anaitwa nani? Mbavu Destroyer.
Alifanyia BBL juu ako na haga big.
Na huyo msee ako na haga by the way.
Lakini unajua si nini bwana.
Unajua hata hizo mapicha zina trend mbaya sana kuna.
Sawa, sikatai. Lakini bwana, unajua kuna watu wako na haga.
Ah, bana bana. Mwanaume halisi hafai kuwa na haga hiyo namna hiyo.
Zi bro, hapana, siwezi kubali hiyo story. Kuna watu wako na haga. Kuna ile haga yani nitakuelezea aje.
Ya kutrain ama unasemaje?
Unajua tunaongelea mwanaume hapa. Sitaka niongee vitu zingine nianze kusound.
Ah, sawa basi wamtetea wasema basi alikuwa na train basi, sema hivyo basi, ndio maanisha.
Eh? Kuna watu wako na haga, ule wamejengeka tu, na kuna wale ambao hana haga. Ile kuna haga hata kivaa nguo haiwezi shikilia. Unacheki? Niko na beshte yangu kwa Anthony. Anthony Ecomo. Kutoka sehemu za Kakuma huko Turkana huko. Ujamaa bana alikuwa hana haga msee. Hata akifunga belt trouser inaanguka.
Inashuka.
Yaani kila wakati ako tu hapa. Ako tu hapa, unacheki.
Sasa angefunga na nini na kamba basi.
Sasa unacheki. Sasa kuna watu kama Anthony na kuna watu kama nini Majembe, unacheki. Lakini bana hufai kuambia mwanaume mwenzako tufanye BBL.
Ah, si mbaya, unajua sasa kila mtu anaongea venye
Ile kudisi mtu. Lakini unajua the more alikuwa anaongea hivyo ni kama the more anamtia jamaa hasira.
alafu
Unaona nani? Sorry. Anaitwa nani? Majembe si mtu wa kuongea, si mtu wa kurusha mdomo.
Majembe.
Unaona? Yeye si mtu wa kurusha mdomo kama nani? Kama Mbavu. So whatever Mbavu used to say, alikuwa anajaribu kuijibu lakini inamkasirisha. Unaelewa? Inazidi kumkasirisha. Naona sasa. Sasa ile hasira alipata naye pale kwa ring akaamua kuimwaga yote pale. Nacheki. Na hiyo story ya ati jamaa alimpiga makaa. Ni ukweli ama alimpiga nini? Unajua kwa zile ile video haikuwa clear. Unacheki.
Sasa unajua kamera za Kenya nazo hazionyeshi vitu clear. So mi
No, kamera zilikuwa clear lakini ile angle. Alafu unajua pale jamaa akipigwa alienda chini, so alicover. Unaona? Sasa haijulikani ilikuwa ni kwa tumbo
ama ni masehemu nyeti.
ama ni kwa makaa. DJ Afro anasema makaa, hata hakutaka kusema makaa gari.
Akachana.
Unaona? Wewe ukiangalia hiyo video ilikuwaje? Ilikuwa ni makaa ama ilikuwa ni
Sijui, unajua hata pia huyu msee naye ni mjanja sana. Nani anaitwa nani? No, not Majembe.
Mbavu.
Mbavu ni mjanja sana. Unajua wakati alipigwa chini, yeye alichukulia advantage akasema acha nijiangushe hapo kwanza. Ndio kwa story nyingine, umeona? Yeye kwa akili yako alikuwa anajua tu itakuwa disqualified. Lakini haikuweza kuwa hivyo yani.
Lakini yule jamaa, mimi hata nikiangalia hiyo fight, yule msee hajui kupigana bana.
Hajui kupigana, reality.
Ah, hajui kupigana.
Hata nilikuwa nimeona kuna wasee pia wa Coast nilikuwa nimeona wakipigana hapo hivyo.
Lakini aliguswaguswa kitambo hiyo nini hiyo knockout ikuje. Alikuwa ameguswaguswa bana. Na alikuwa na hepa. Alafu nani ni msee nani kama Tyson anakufuata. Anafuata msee. Nacheki hiyo design. Namfuata. Lakini nani akipata tu trainer mzuri wa kumtrain fiti, jamaa atakuwa mkali.
Nani?
Nani?
Majembe.
Majembe. Yeah.
Akipata msee mfiti anaweza kuwa poa sana.
Trainer fiti atakuwa mkali sana. Na
Si mbaya vile, ni msee mfiti.
Alikuwa sawa.
Hata Ranger pia nilimwona alipigwa.
Alipigwa?
Alipigwa Ranger jana. Hiyo juzi alipigwa.
Ah, Ranger alifight?
Alifight. Alipigwa na jamaa mwingine, alipigwa ngumi nyingine sasa hata sasa ukitaka kusearch kuna hiyo nini, alipigwa knockout nyingine.
Ranger alipigwa? Na hizo yake yote?
Wewe angalia sasa hivi. Wewe angalia sasa hizi, si angalia hapo tu video sasa hivi.
Tangalia baadaye bro.
Alipigwa ngumi nyingine safi, lakini ilikuwa tu first fight yake, je fight.
Ah, kumbe ni kelele alikuwa anapiga tu kama Mbavu.
Lakini yeye haongei sana, unaona? Yeye alisema nikipata msee fit tunapiga.
Ngoja kwa fight na nani?
Na jamaa fulani hapo hivyo simkumbuki, sijui sijui ni wa Jiji ama na Nakuru ama ni wa wapi.
Ai, ai, nitatafuta hiyo fight. Nitatafuta hiyo fight. Nitatafuta hiyo fight.
Alimpiga knockout safi.
Ah.
Knockout. Unajua wao wako wanavaa hizo nini zinaitwa nini hizo Helmet wako wanavaa.
Zo helmet. By the way, ulicheki nini, ni Kakamega ama ni wapi juzi kwa jamaa alikufa sababu ya kwa nini kwa match boxing.
Nilikuwa nasikia hizo fununu kweli yani. Sikuwa nazo sure.
Kuna msee alidedi, alipigwa kichwa, lakini ile kushughulikiwa kama ilichelewa. Jamaa aliukata.
Huyu jamaa kwa anapigisha ngumi za aina gani hizo?
Eh, bro, unajua boxing ni hatari eh.
Huyu msee
Bro, boxing si kitu mchezo. Hata sio jamaa alivalishwa ile helmet.
Ah, unajua ile yao kwa nini walivalishwa ile helmet? Ni juu sasa ile yao ilikuwa ni beef, yani ya real beef.
Eh, si ndio hivyo pale
Unaona sasa kuna tofauti ya real beef na fighting.
pale wangeenda all way out msee. Ndio maana wavalishwa zile vitu.
Kuna msee walijua hapa hivi hii beef yenye iko hapa hivi ni ile mbaya. Sasa inabidi uvalishe hao wasee sije kaleta madamage.
Eh. Eh.
Jo, obvious kila mtu angekuwa anapigana ile reality, hakuna cha kumineti cha kungojea ati nini. Nikipata nafasi na kuchafua. So ndo ulikuta kila mtu alikuwa anavalishwa hiyo helmet, hiyo head cover hiyo ya nini.
Ile helmet. Na ni poa, kitu ni poa.
Iko fiti. Yaani ukiona kama watu wako na pressure, valisha wasee. Juu mwisho watamadana unajua.
Nimekumbuka tunatoto yangu nilikuwa nimeipoteza. Ilikuwa ni story ya Kenya nikwambia Kenya nini Afrika tuchukuliangi nini mchezo serious, wakasema Tanzania ndo tukaingia huko kwa Kenya Yanga. Sasa nilikuwa nakwambiaje? Kenya sisi nini hatuchukuangi mchezo serious kwa nini? Hatuja invest kwa sports. Unaona? Ukiangalia Kenya kama upande wa football tu kama player wakali, unacheki. Wako na talanta, wanaweza cheza zafikisha nini nchi at a certain level upande wa mchezo, unacheki. Kama boxing tuko na wasee wako sawa, sasa unapigiwa pale chini bro.
Ah, ni Winnie bana.
Unaona? Nini? Hebu msikia asemaje.
Nataka kusemaje?
Salala.
Ah, kamekata.
Simu yangu nimekaa. Lazima hebu mjaribu kumpigia.
Na hiyo iko na credit kweli.
Mpigie reverse call na nini kwa clear job. Ngosha amejaribu kunipigia hajanipata ndio maana. So tukirudi kwa topic.
Utadumbua hapo.
Kenya nini? Kenya hatuja invest kwa nini? Kwa sports. Kenya tuko na wasee wakali upande wa boxing. Unaona? Lakini hatuja invest kwa gym za nini, gym za boxing kama za serikali, unaona? Hatuja invest kwa viwanja. I think tuko na hiyo kiwanja moja pekee yake. Sijui kama kuna ingine. Ni hiyo Kasarani pekee yake. Sijui kama kuna ingine. Wasi watatuambia tu hapo comment section kama wataweza comment. Unaona? Hatuja invest kwa vitu mingi, unaona? Na pia kando na kuinvest, unajua watu kama hawa wafaa pia kulipwa. Unaona? Na sorry ya medical pia lazima ikue cause nini boxing ni mchezo mwingine hatari. Unacheki kwa Justina? Kwa Justina alianza tu hivyo hivyo. Akiwa pale kwa slums na nini. Hivyo ndo akapanda akaanza kufight for Kenya, unaona? Lakini mwisho akaenda kupata damage ya brain na ndio career yake iliishia hapo, unaona? So kungekuwa kama tuko na nini na hospitali ambazo za deal na mental health kama hizo, ama okay, hospitali ziko, lakini serikali haijatoa funds za kunini za kufanya ugonjwa kama waangaliwe, unaona? So tukaenda kupoteza Conjestina na nini, kwa hiyo hali ambayo ako nayo, unaona? Mike Sonko naye alikuja juzi akajaribu kumsaidia saidia rehab pale na nini, kumfanya kwa sijui personal bodyguard wake, lakini ilienda haijafika mahali, sijamuona tena na hiyo nini, unaona? So ni hiyo ni career yake ilienda tu hivyo. Lakini ukiangalia majuu wasee wako sawa.
Wasted.
Msee after nini, after match, before hata nini itoke pale lazima angaliwe wahakikishe hajagongwa mahali critical, unacheki?
Kila kitu iko sawa, haina injury.
Eh, lakini sasa Kenya mambo ni tofauti. Hebu angalia maisha kama iko on.
Unangoja mpaka damage ifanyike.
Eh, damage ifanyike ndo
Ukaona.
iko on. Damage lazima mpaka damage ifanyike.
Ndo mtake nini reaction.
Na hata reaction hawatake ni reaction. Ni hivyo msee.
Unazunguka kwanza, familia yako ndo inazunguka kwanza.
Sasa unajua hata kwa football kuvunjika mguu uwanjani.
Ah, ni hivyo ni kiwete miaka yako yote.
Unachoma tu na maji moto hapo basi career imeisha hivyo.
Mambo imetokana.
Unaona? Hatuja invest kwa sports. Unaona? Kuna point ingine tunafaa kuongea hapo kwa nini nilicheki Khaligraph Jones tukiongea hapo historia ya bodyguard wake. Akiwa pale kwa nini kwa Kwa nini akiwatch hiyo match, hiyo fight, alitoa silver chain yake akapatia nini yake mkonde bana, amshikie, sababu alikuwa anahofia nini itaenda.
Itaenda.
Unaona? Wewe unafikiri mtu anazaibia nini Khaligraph Jones?
Ni Kenya bro, kuibiwa ni rahisi yani. Hakuna mtu hawezi kuibia. Hata kama chain, unajua unaona wasi wa jiji, ukiona msee maarufu anajua tu obvious, huyu msee hawezi buy chain ya pesa kidogo, umeona?
Sasa
Obvious ataikimbilia.
Unakumbuka nini? There's a time Diamond sijui alikuwa wapi huko kwao huko. Alikuwa ameenda show. Amevaa kofia fulani ya green nini na nini. Jamaa ile akipita pita hivi jamaa fulani akamtoa kofia. Aliingia gari mazali lani mbaya mazee.
Unajua dakika mwisho na I think ilija kurudishwa hiyo kofia. Ilirudishwa.
Kofia lazima itafutwe bana. Hiyo kofia
Juu kofia anasema inavaliwa na nguo yote. Nakumbuka hiyo story.
zako nazo. Ah, lakini bwana hiyo pesa kona nayo yote sasa tu kofia ingine tofauti.
Bro, unaweza kuta hiyo kofia lina doo mingi bro.
Sawa, sikatai bana, kuna pesa. Kuna pesa bwana.
Unajua si kila mtu kutoa pesa rahisi hivyo nafikiria.
Eh? Lakini yenyewe.
Ama unaweza kuta hiyo kofia unaweza kuta ba akubai, umeona?
Ha?
Unaweza kuta kubai hiyo kofia.
Anifanyaje? Lipewa.
So unaona msee kama huyo unaweza kuta ameenda tu kwa boutique fulani anasema nipatie kofia ndio kurudisha baadaye.
Ah,
Wengi wanafanya hivyo bro. Hakuna unaona wao wasanii.
sasa wata benefit aje hiyo?
Sasa unaona vitu kama hiyo wanafanya hivyo ni ku advertise. Unakuta msee kama huyo amevaa hivyo na ana advertise kitu kama hiyo. So unakuta after amemind hiyo kitu amejua kitu ni kali ndo anaenda kubuy. Inakuwa yake.
Lakini hata kama ameenda kuchukua ndio nini advertise alafu imeenda.
Mostly wana advertise.
Si bado anazalipia tu hiyo nini bado. Anazalipia kofia bado.
Sasa sasa ndo nasema unaona sasa kitu ndo nakwambia, ndo nasema sasa kitu yenye namkoroga ni kwamba kitu hajabai alafu imeenda.
Basi kofia za kwa pesa ngapi hata ikiwa pesa mingi? Inaweza pita 100K kweli? Kofia 100K bro. Inaweza kuwa kweli.
Ndo nakwambia yani kitu hujabai alafu imeenda.
Ehe.
Hiyo kitu inakuwaga so painful. So unakuta msee kama wewe umeona yeye mwenyewe amejam juu ameshindwa why naibiwa.
Naibiwa tu akiona.
Yes.
So kuna story fulani nilicheck last week. Kuna mtoto fulani alirushwa kwa pit latrine, unaona? So wanakijiji ama watu wanakaa hiyo area walikuwa wanasikia cries kutoka wapi? Kwa choo, unaona? Sasa wakaenda kuangalia wakapata kuna mtoto amerushwa hapo ndani na kwa anataka kumuokoa, kumtoa. Wasee wakaanza kuchimba chimba nini na nini, watu wakagather hapo wengi. Jamaa fulani akajitolea kwenda
Kumchukua.
kumchukua, unaona? Na walimanage kumtoa. But unajua ile nini inakuanga pale ndani, alafu kuna joto pia, alafu kuna wale wadudu, unaona?
Acidic, iko acidic, so acidic.
So niko sure wale mtu lazima aliingiwa na vitu kwa masikio huko ndani nini na nini, ni mbaya, unacheki. So kwa hiyo story mi shida yangu na nini inanisumbua ni mbona watu wa nini wajihusishe kwa kimapenzi kiholela holela ama unprotected sex wakati wanajua once umefanya vitu kama hizo hu expect gorofa itokee, unaona? Na expect upate mtoto, na wewe ukishapata mtoto ni jukumu lako kulea mtoto, unaona? Usingoje uzae mtoto after 9 months alafu ndio umtupe kwa choo, unaona? So hii ndio kitu inanisumbua sana. Kama unajua you can't afford to be a parent kwa hiyo time huko, so unaweza jizuia tu, na kama huwezi jizuia unaweza tumia nini, kinga, unaona? Cause it's very bad uzae mtoto ni kiumbe, unajua it's a life, alafu ndio umrushe kwa choo, unaona? Hata kabla tu umzae, there are so many ways you can do to prevent all that from happening, unaona?
Hiyo ni kitu.
So hilo jambo mimi liliniuma sana cause personally mi mwenyewe ni wale watoto ambao walizaliwa nini kibahati mbaya, yani sikuwa nafaa kuwa, lakini ile ilitokea, unaona? Na since ilitokea, neither of my parents waku kama na idea
Na kutoa.
ya kunitoa, unaona? Na nikazaliwa Na nikalelewa na nikafikia hadi mahali niko sasa, unaona. So nikiwa na mtoto mwenye ametupwa kwa choo, I always put myself in that situation. Kama inge happen hivyo, will I be still alive kufikia leo? Unaona? Na mimi wanasema sana shukran kwa my grandma cause yeye ndo alini bring up, unaona. May her soul rest in peace. Yeye ndo alini bring up since nikiwa 2 years hadi nikakuwa tu kijana mwenye najielewa, unaona. So wewe unasemaje kuhusu hiyo story, mtu kutupa mtoto chooni?
Hiyo sasa hiyo ni kitendo ingine si poa kufanya hivyo. Ulikuwa wapi hiyo time ukikubali tu mimba imeingia, umekuwa nayo for 9 months, umezaa, umeamua kutupa huyo mtoto? Hiyo si kitu poa kabisa yani.
Najua kunini kuabandon mtoto si kitu wanini. There are so many ways, kama nilivyosema, there are so many ways. Na mojawapo ya nini hizo ways ni kuna nini ni place ya homeless kids, I mean ya orphans. Unaweza peleka mtu kumwambia, mazee, mimi sijiwezi, sina uwezo wa kufanya nini ya kulea, sina uwezo wa kulea mtoto, chukueni mtoto mkae naye hapa, mimi nimejitoa, unaona.
Kila mtu atakuelewa. Umlee.
Maybe kutakuwa na questioning vitu kama hizo, but at least umeweka step poa, Humanity, step poa ya kupreserve life ya huyu mtoto, unacheki.
Uko na ile humanity.
Hata kama utarudi baadaye huyo kumchukua hata umekuwa stable, sawa, tunaweza elewa, unaona. Lakini the fact that unatupa mtoto kwa choo, mazee, hey, you're not supposed to be a parent. Kwanza ukiangalia kuna wale watu wameoana but hawana uwezo wa kunini, wa kupata mtoto.
Wako nini kuzaa.
No, it's very painful mazee. Kuna watu ambaye kizazi chao ni kimekauka, hakiwezi beba mtoto, hakiwezi beba mimba. Alafu wewe uko na ya kubeba mimba, alafu unazaa unamtupa chooni.
Na chance ya kuzaa.
Unaona? Hata afadhali ungemeza pitu ama usishike hiyo ball. Unacheki? It's very bad.
Unajua hata nashindwa hizo mascenario zinatoka same time, same year. Juu kuna yenye nimeona pia mtaani huko Nairobi, mtaani Nairobi, mtaani huko Voi. Same pia nilikuwa nimeona last week, I think this week, si not last week, this week, no. Tuko Monday, si ndio? Last week. Last week pia nilikuwa nimeona wase wamepata mtoi ametupwa, inaitwa Mwakingale, I think Mwakingale B ama wapi? Ama sijui ni Tanzania hapo hivyo Voi. Amepata mtoi anapiga nduru analia hapo hivyo, ako chini ameachwa.
Alikuwa
Almost I think aka katoi kalikuwa ka akienda sana kama miezi kadhaa, kama miezi 3 hivi 4 hivi. Na huyu madhe amedisappear. So kuna msamaria mwema akajitolea hapo hivyo akamchukua.
Akamchukua. Ni mbaya bana.
Voi yenyewe, Voi hapa Voi tu.
Kitu ni bamba na huyu jamaa mwenye aliingia kwa hiyo pit latrine kutoa huyo mtoto.
Ilikuwa na vida?
Iko na video siku save, hata sikumbuki niliona, sijui niliona TikTok kama iko na kwa IG. Jamaa before aingie akakumbuka, tuombeni kwanza.
Oh, lazima maombi kwanza. Najua kumbe kuingia huko si rahisi.
Unajua unaweza ingia hapo bana upate umemeza kinyesi hata wewe.
Oh, back
Ndio kamba kwa amefungwa nayo, hiyo kamba ilikuwa kamba ile kamba inatoshana hivi msee.
ilikuwa tight.
Kubwa.
Hawa kwanza walikuwa najua uhai wa jamaa kabisa.
Hapo hakuna chances. Alafu alifungwa na matawi hapa. Nikasikia mwingine akisema oxygen.
Oh, ya kupumua hiyo ni oxygen.
Ni kweli oxygen.
Ni oxygen. Juu the more unaingia mahali na una hizo matawi inakuzidia.
Lakini choo ile depth ya choo haifai kukatiza pumzi huko ndani.
Facts. Facts hiyo ni inakatiza pumzi.
Lakini the problem ni the thing is ile carbon dioxide iko pale ndani ni mingi sana. Ndio inaweza kufanya uzime.
So did they manage to get that nini young soul?
Walimtoa, walichimba hapo nje. Yani bro.
Na si mpaka sasa mtoi ako fiti, si ndio?
I guess ako poa kwa sababu aliokolewa.
Unajua sasa pia hizo mabua haziwezi ingia mtu mwenye ako fresh. They cannot. Serious.
Bro, hapana.
Zina feel, unajua zile vitu haziwezi, imagine, haziwezi.
Zitampanda panda, zitaingia ingia bro.
Unajua hiyo board bado iko fresh. It's not a dead body.
Kuingia kwa ngozi sawa, lakini kwa zile mashimo mashimo zitaingia bro.
Haziwezi, haziwezi. They cannot.
Sasa kumagine kitu.
Fact, haiwezi juu sasa that is not a dead body. So haziwezi. Zinangoja kitu nikaa vulture venye anangojea kitu idedi afu ndio ikule.
Ikufe.
Vulture unajua inaweza kaa hapo almost hata one week ikingojea, najua mjinga atakufa tu leo.
Inakufuata nyuma.
Hata ifuati, inakaa tu inakutegea tu, inajua.
Ah, but kama una move sitakuwa inakufuata.
Inakuwa inaenda tu, inaenda kijificha ficha tu.
Kama kuna story fulani Abel Mutua alipiga kwa nini kwa hizo story zake. Alikuwa anasema kuna nini fulani ilikuwa imetokea Sudan. So kulikuwa na ukame mbaya sana. So kulikuwa na mtoto mwenye alikuwa anatembea tu polepole, anatembea polepole, anatembea polepole, alikuwa pia infected na some infectious diseases, unacheki. Sasa vile alikuwa anatembea, kuna vulture ilikuwa inamfuata nyuma. Inategea tu mtu aanguke imdishi. Unaona? So vile alikuwa anatembea polepole, vulture pia ilikuwa inatembea naye polepole tu, inamfuata. Unaona? So kutoka kwa hiyo story, niko pale TikTok nilipata video fulani bana. Yaani tunajua social media, unaona social media zote, be it Instagram, TikTok, Facebook, zote hapo tunajua hazikubalingi story ya nudity, hiyo. Unajua nataka kusema nini? Ni nini? Nudity. Haikubali nudity, unacheki? Haikubali nudity. Na once ume nini, nasikia there's a time hata hiyo TikTok demu akivaa nguo ambayo ina expose nipple kwa bra, hiyo account yake Inabaniwa.
Inabaniwa.
Unaona? Pia I guess pia Facebook ni hivyo. Instagram sijui, kwa Instagram ni place ya ku show off my lifestyle na nini na nini. So unapata mademu anapiga picha kama hizo. YouTube pia haikubali upload video ambayo iko na any nudity, unacheki. So TikTok juzi nimeingia bana nikapata mse fulani mazee anakulana live.
Haki ya Mungu. Na jamaa account ni yake?
Hey, live bro.
Alikuwa live? Fuck man.
Ah, ai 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 ai. Hebu acha ni search hapa nikuonyeshe. Mazee live. Live mse anakulana. Alafu
Na kwani huyu demu hata naye ni fala aje? Kwani na demu anaona tu shit yenye inaendelea.
Sasa the story was huyo dem ni dem alikuwa okay, sijui kama ni story ya kweli ama ni mtu ametengeneza story. Ni dem ametoka Dubai. Unacheki? So kutoka Dubai akaja akanini? Akaja sijui ameenda kuomba nini kwa huyo msee. So anakuomba kwa huyo msee, whatever ameenda kuomba. Sijui ilitokeaje. Wakaanza kufanya nini? Wakaanza kulana mazee. Lakini set live ile unaonyesha ile video kabisa amejifunika. Alikuwa anacheza safe. Sijui kama naweza pata hiyo video bro. Mazee, ndio hii. Mazee, sijui ilikuwa ni video karibu 1 hour plus. Haina sauti.
Jamaa naye alikuwa na manja.
Ngoja. Alikuwa anampea head ama ni nini bro?
Na jamaa bwana ni kama anapigana bwana, hii ni vita. Huyu jamaa hata kama ni kau, kau. Hata kama ni kiwi. Hapo anaangalia bidhaa. Mbavu sana huyu jamaa.
Unacheki? Chunga usinifunue. So demu alikuwa anajua.
Hapo anajua.
Bro. Surely man.
Na siku hizi mademu wamekuwa mafala sana. Na unakubali aje kwenda kunini kufanya vida kama hiyo mbele ya umati?
Bro, this is a lost generation bro.
Kitu ya pili, msee tunasema msee na yeye msee na yeye ni fala, anaonyesha uso yake.
Sasa yeye ajali,
Hiyo ni bullshit man. Hiyo ni bullshit.
yeye ajali msee.
Hiyo ni ujinga hiyo.
Unaona? Na wase wanaangalia bro.
Sasa kwa nini mtu asigoje? Wewe unataka kuona kitu live live.
Kitu kama hii TikTok ya Afrika imebani hizo matai unacheki.
Unaona sasa shida, unaona siku hizi hata achukulie maanani kama ile mwanzo mwanzo. Unajua ile mwanzo mwanzo ni ukifanya blunder. Mimi kuna wakati mwingine nilikuwa nimefanya blunder nikaeka nini post ya ilikuwa inaitwa nani ya Mike Sonko. Ile wakati alikuwa amefinywa makende, umekumbuka?
Na sio chef ya Makende?
Eh, kuna wakati mwingine alisema alikuwa ameshikwa Mombasa, hapo akasema, "Ah, amenifinya makende."
Na nani?
Umekumbuka hiyo story? Unakumbuka hiyo story?
Eh,
Eh, nilikuwa nimepost, nilipopost tu hivi immediately. Bro, niliona messages zimekuja hapo hivyo ni mingi. Eh, kuna zingine naonyo, naambia just futa hiyo vida saa hii. Message zilikuja mingi, nikaamua futa message hiyo. Yaani for bank nikaandika for your security purpose. Futa hiyo vida saa hii. Ilibidi nifute. Kaambia ama tu nini tu block hiyo account yako. So ilibidi. Walinionya kabisa, nikasema ni sawa, yenye wako na right ya kuniambia.
We. Lakini kama siku hizo wame nini wame
Hawajakuwa strictly sana. Si kama venye walikuwa kitambo. Eh, kitambo ukiongea shonde tu hivi kidogo tayari wameshakutoa.
No.
Watu wako wamebaniwa wengi.
Sana naona bana, yani mademo, unajua si mwanaume anaweza fanya anything kama hiyo sababu yeye haimuaffect vyovyote vile. Watu wajua mwanamke has everything to lose. Unaona? Has everything to lose. Sio msee bodaboda kenye anafanya kwa msitu.
Na mzee ndo aliwakuta ama?
Eh.
Wako na kule eneo kwa msitu. Na watu wanaona.
Tunacheki.
Asi ndio amesema.
Na ni mtu wa shule bro, man.
Mtoto wa shule?
Eh, kuna uniform.
Na so wanafaa tu kufunga wasee kaa hawa bana.
Nakwambia wasa bodaboda vitu wanafanyanga. Hii. Wasa bodaboda na wasa taxi, mauber hizi. Kuna vitu wanaonanga mingi na kuna vitu wanafanyanga mingi.
Pia unajua sasa kitu moja tusilaumu waja maboda sana pia. Unajua pia wasichana pia na wao wanapenda wasee wenyewe. Unajua kuna msee alikuwa ananiambia kitu moja. So far mwanamke asikie kitu yote na nguruma. Bro anakupenda tu yani.
Hata kama ni tuktuk.
Yaani hata kama utaamka asubuhi upige resi tu rrrr, na urudishe pikipiki ndani. Fiti kabisa, yani demo anakubali.
Inamlowesha.
Eh, yani sijai jua. Yani huyu jamaa aliniambia tu facts.
Mademu si uongo, mademu alirogwa.
Nikasema yenyewe Nikasema kweli huyu jamaa ameongea facts. Na alikuwa ni msee wa boda, akaniambia bro, usiwahi kubali kufanya kazi ya pikipiki ama ya hizi ma vitu zingine hizi. Ziko na temptation sana.
Mingi.
Unakuta demo unaweza kuwa unambeba kila siku. Siku ingine anakuambia bana, si nipeleke hivi kwa nyumba.
Demo kuna nakwambia demo kuna everything to lose, unaona? Kujikosea heshima nayo waliamua kaende kaende.
So
So tutakosoa kwa hiyo story ya nini msee kudinyana online on TikTok. Few days ago, kama siku 5 ama siku 4 hivi. Kuna beshte yangu fulani anaitanga Shadi. Unaona? Nilipata message kutoka kwa Shadi WhatsApp. Akanitext hello. Unaona? Text hello, mimi nika reply. Lakini nili reply kama nimeshtuka sababu ule msee nimemjua, nimekuwa naye for long, namjua design yake, akaanza kunitext. Yule msee anaanza kunitext, "We kaka vipi?"
Yani akishindwa yani kabisa yani,
The word kaka lazima ikue. "Kaka vipi?" Unaona? Alinitext hello. Ah, niko disturb, nikasema, "Eh, ni aje?" Fiti. Alafu kaanza kuna akaniuliza unajua nini fulani, channel fulani inaitwanga UTV. Nikamwambia ah, sijui mimi siangalangi TV. Mimi yangu tu kuingia YouTube, unaona. Eh, kabisa kuna hiyo channel wanakuanga na promo fulani, wanapatia watu 30,000 to 1 million kwa show. Na wako na nini fulani, promo fulani wako nayo, wanakuuliza maswali, then wanaku enroll kwa nini fulani, unaza win. Nikamwambia nikutumia link kujaribu. Akaniambia hivyo. Nikamwambia sawa, tuma, lakini unajua mimi siwangi mtu wa ku nini hizo vitu. Akanitumia, nikaituma kwa namba yangu ingine ya WhatsApp. Nikaituma huko. Actually namba sasa situmiangi. Unaona, ni namba mpya. Nikaituma huko, nikaenda kuifungulia huko just in case kana swa kuhack wasiweze kupata anything yangu. Kwa sababu namba iko kwa hiyo simu yangu, unacheki. Nikaituma huko nikaanza kufuatizia. Alafu akaniambia kuna maswala ya kuuliza, maswala ya kamara kuuliza ni text, utafanya nini? Ndio ambavyo nitawajibu. Unaona? Sasa kuniambia sijui kipindi fulani hapo sijui inaitwaje na nini. Ah, nikawa sielewi, nikatumia jamaa akaniambia sema hivi, nikajibu. Unaona? Tena nikamuuliza amesema hivi, akaniambia sema hivi. Ah, maswali mbili tatu akaniambia nimekuwa enrolled. Sasa ili nishindie pesa, Nitume sijui 2999 mpaka wako na ni business number ama ni till number kwa till. Nitume kwa till, alafu ni kwa chance ya kushinda. Bro, mimi niliwatukana.
Sasa walifanya walikuja kutulia, sio?
Immediately niliwatumia hiyo message. Nilio kumtukana. Hiyo nini sasa, hiyo namba, hiyo link alinitumia ili redirect kwa namba nyingine. Ya wasee sasa. Mimi nikawatukana, kwa tukana kafuta ile message.
So inamaanisha
Nikajua hawa walikuwa ni mascammer. Unaona?
Mascammer. Na huyo boys wako unaweza kuta.
So kule boy nikamwambia, "Oe, hao jamani ni mascammer." Tiwa. Kwanza kitu ya kwanza before hata nianze kufanya hizo vitu zote, nimwambie hii ni yako mbona inakaa ni scam. Akaniambia si scam, ni kitu real. Na mwanzo umeshinda hakunijibu hiyo. Unaona?
Oh, sasa kama alikuwa anataka mwanguke nyote.
Hapana, tulia. Acha kurukia mashaza matakwazi bro, utakatwa.
Haya, wewe Mswahili. Sawa.
Sikia sasa, unaona? Mimi akanambia si scam, ni kitu real. Unaona? So mimi nikutumia, nikatuma kwa namba yangu nyingine tofauti. Hii namba iko kwa simu. Unaona? So nikaanza kuifuatilia pale. Kuna ni mascam, mimi nikawatukana kumtukana, wakafuta ile message. Rudi kwa huyu msee mwingine. Huyu namba, huyu msee mwenye text na namba ya huyu beshte yangu. Kwambia ni yako ni scam. Ati wa akanyamaza hivyo. Unaona? Hiyo story mimi ikaishia hapo. But nilikuwa najua jamaa, there's something fishy about this guy. Shadi si msee anaza niingisha. Unaona? Na mimi pia sio fast niingie kwa mitego kama hiyo. Hakuna siku pesa inakujanga rahisi. Ati 30K to 1 million bure. Ai, zi.
No way.
So kesho yake nini, but then inajiita sijui Anita, sijui Anita nini, Anita something Anita. So afa hiyo namba ukitumiwa, yafaa u SMS the name Anita. Sijui Anita nini. Ndio ukiangalia Google utaipata, ishaikuwa before pia. Ndio ulikuja ku notice hiyo time. So kutuma nini ndo naweza kutumia hizo details. So kesho yake ngana beshte yangu amenitumia message akasemaje, nini yake, account yake ya WhatsApp ilikuwa imehackiwa. Sasa ndo ameirecover na asema pole kwa watu wote ambao walikuwa texted na watu nilikuwa scam. Unaona sasa? Sasa kama kuna mtu alikuwa fala, ako desperate na pesa, Lazima alikuliwa, unaona?
Lazima alikuliwa.
Alafu pia kitu ya ujinga. Mase bro, unaweza tuma 3K kwa namba tu random Hata angesema kama ni so, wakutia so kiasi kiasi, inge make sense.
No, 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 no day.
Unaona? Ati 3K 2999.
Haiwezi, Haiwezi.
Hiyo ni ufala. Sasa unacheki, kumekuwa na mascammers wengi na kila uchao they're coming up with new ways of making money.
Scammers ni wengi.
Unaona? So mi hakuna vile naweza kunia design hiyo. But then nishaikunywa kitambo. Around 2017 huko kuna beshte zangu fulani walikuwa wanafanya na kampuni fulani hapo ya wana install ma computers kwa mashule nini na nini, unaona? So wale kama kuna akuja kanambia kuna nini fulani inaitwa public likes. I guess ushaipata kitu kama hiyo. Public likes whereby every after every 10 hours Unaenda una click, una like nini fulani, alafu unaongezwa pesa kwa hiyo account yako, then ikifika amount fulani Unaweza withdraw, unacheki.
Ina grow. Pesa, unatoa.
Lakini ili ukitaka upate more money, lazima upgrade na pesa fulani ndio uone wewe unapata nini, unapata yaani ile ukinini unapata more, yani ile Ile reward unapata ni mob kuliko before upgrade, unacheki.
More interest.
Msee, nilituma 4K msee. Ah, bro.
Waliramba yote.
Nilituma 4K hivi, kumbe ndio hiyo pyramid scheme yao imefika mwisho.
Walai.
Eh bana.
Na ilikuwa inafanya.
Eh, watu msee aliniambia alishaitoa do. Hadi akanionyesha message. So mimi nikaingia. Unajua wale wakiingia on market huwa na target. Wanaanza polepole nini na nini, wakienda tu hasara kwa kutumia wase pesa. Lakini wase wakianza kureferiana, wakiingia washafikia ile target yao, Wanapotea.
Wakiingia wengi, wanakata.
Sasa time ilikuwa tuma 4K bro. Ilikuwa ni time wanapotea bro. Nituma 4K, alafu ilikuwa nasema uzitoa pesa lazima uweke ID. Sasa nikaweka ID yangu wapi? Haitoki.
Yaani kama Bitcoin venye ilichora watu, Bitcoin pia ilichora watu sana.
Bitcoin. Bitcoin ori jamaa ile fake.
Na Origi Bitcoin mara ya kwanza kwanza si unaona kuna wakati ilienda ika grow, ikaja ikapotea tena.
Sisi Bitcoin ikiosha wazee.
Bitcoin ishaiosha watu. Kuna watu pesa zao zilidedi hapo hivyo mingi sana. Mingi.
Sasa ndio hivyo msee, nilipoteza pesa yangu bana. Hiyo nilipoteza pesa yangu, iliniuma mbaya sana. Nikumbuke time ilikuwa bado ni hustler mazee bana. Najaribu kufind away
Fight away, yeah. Ya kusurvive.
Kuweka chakula mezani, alafu msee wananiibia tu hivyo. Okay, sisi walaumu kwa ni ufala wangu mwenyewe, unacheki. So tukitoka kwa hiyo nini, so unajua Sami Kioko?
Yeah, Kioko moja.
Umejua story imekuwa ikienda online? I guess tuliongelea hapa last time. Sindio? So Sami Kioko last week alienda pale Machakos County na kwenda kudai pesa yao. Unajua the previous week alikuwa amewekea governor ultimatum. Ikifika Sunday pesa yake haija nini, anataka watu watoke pale wakampu pale vile waitishe pesa yao, unaona. So on Monday, I guess it was on Monday, Sami akatokea pale akakuwa roughed up mbaya sana na security pale vile, wakampiga na kumpiga kidogo, alimpiga sana to a point that msee ilibidi amepelekwa hospitali. Nacheki. Na beshte yake anaitwanga Tom Daktari. Tom Daktari ndo alijaribu kustand in for him, kumsaidia nini na nini pale.
Tom Daktari.
Ila anasema anaendelea kuwa poa nini na nini, lakini msee alikuwa ameumizwa, unaona. Yote inatokea after kufanyia Machakos County kazi ambayo kazi hajalipwa mpaka leo, unaona. Na hiyo time yote governor hajaiongelea hiyo story, unaona.
Amenyamaza tu.
Amenyamaza. Sasa amefika to a point that ana politicize hii story yote. Anasema ati mbona watu fulani na fulani anatuma kijana mdogo sijui afanye nini na nini. Unaona, yani anataka kufanya ikuwe political.
Kwa political, Political nina sipo.
Unaona? Na ameongea shit bro. Ameongea shit sijui nini, tupatane sijui kwa debe sijui nini nini next year. Sijui amepewa miaka yake 5 ya kwanza, lazima apate miaka yake ya pili amalize kulipa deni bro. Huyu mama mazee sijasema kumtukana bro.
Unajua sasa hakuna kitu mbaya mimi naambia siku zote hakuna kitu mbaya kama mwanamke ashikie uongozi.
Niko na uchungu sana bro.
Anakuwa mtu mwingine like fucking sana.
Ah, bro, sema hivyo. Kuna wanawake ambao wanaongoza.
Fact, ni wachache sana wanaongozana na ile fact.
Angalia Namibia, Namibia inaongozwa na mwanamke.
Ndio nakwambia ni wachache sana. Ni wachache. Unaona mwanamke akishachukua tu uongozi tu hivi, anaweza kufanyia kitu yote venye anataka. Anything he can do.
So jaribu kusema mwanamke hawezi kuwa kiongozi.
Mi kwanza hata sitamani kusikia yani. Juu hata ukiangalia Suluhu si ni same. Suluhu nothing is doing right now.
Yeah, lakini wako wanawake wanaoongoza.
Wanawake wengi wanawake, lakini acha nikwambie wanawake wengi wenye ni wachache sana.
Unajua kuwa kiongozi ni kujitolea, unaona?
Ni kujitolea ndio nakwambia, ni wachache sana unakuta.
Na ukuwe mwaminifu. Wako pia wanaume wangapi ambaye pia ni viongozi lakini hawafanyi anything? Kina Ruto hao. They're not doing anything.
Lakini lakini ndo nasema
Ni kutuibia tu pesa yetu na kunini, kuiba pesa yetu na kujipiga kifua hapo kutuambia sijui nini. Unaona?
Lakini facts ni kwamba mwanamke yoyote akiwa kwa uongozi too dangerous.
So alitoka hapo akaongea ujinga wake, aliongea na akasema sijui kampuni ambayo iko imepatia contract ni kampuni fulani, of which ndio kampuni ya sister Sami na Sami ndio hiyo jina ndio by the way ndio first time nilisikia jina hiyo jina imenitoka kidogo. Hiyo kampuni nilipatiwa tenda ya kusupply na wata nini, watapatana waongee wapate kupata a way ya